Linanyonya miaka 15 au 16, na huwa linakamua maziwa kweli mpaka unaamka zile chuchu zinauma, huna wa kumwambia. Sehemu ya tano, ya sita na ya saba hiyo ni maziwa haya, umenielewa sijui? Au upande wa wanaume maziwa yao kukaa yanacheza, yana kikaa kidogo nakuta ziwa rrrr, ujue yuko kifuani. Kwa wanaume yuko kifuani. Wewe hujawahi kuona umekaa umetulia tu, alafu kalio moja linacheza peke yake mpaka unashtuka eh. Tuseme la ilaha illallah. Wewe hujawahi kuipata hiyo habari? Kama unayo, kachukue mafuta yale ya ngamia. Waarabu wanasema huu ni uchawi unaoitwa sihru sihami, yani uchawi wenye kutembea mwilini, yani viungo vinacheza mpaka unashikilia namna hii, alafu inakaa kimya, alafu unajaribu uchezeshe wewe mwenyewe huwezi. Umenielewa sijui? Kwa sababu wachawi huwa wanatesti mitambo yao. Je, ule uchawi umetoka mwilini au bado upo? Ndio wanagusa baadhi ya batani zile ta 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 ta, ikifika kwako huko unasikia tu mwili unacheza alafu unaacha. Umenielewa sijui? Unacheza alafu unaacha. Wachawi wanatesti mitambo yao ambayo iko katika huo mwili wako uliokuwa nao. Sasa ukiona una hali kama hiyo, nenda kachukue ngamia pale, zinaelekea kuisha zile ngamia. Hatuna ubishi na watu, na ukiweza beba hata tatu, kwa sababu ni vitu muhimu hivi, ni chakula na ni shifaa ndani yake. Umefika mapema, chukua mafuta yako ya ngamia, weka ukae na hizo punje zako. Sasa haya maziwa haya, unachukua yale mafuta unapaka zile chuchu zile kwa wanawake, na wanaume pia anapaka katika kile kifua chake. Faida ya kupaka, kwanza huwa inapunguza hata presha kwa mtu mwenye presha. Tumeelewana vizuri? Unavyopaka hapa kifuani unapunguza presha kwa watu wenye presha au wale watu wenye pumu, unapunguza misukosuko ya ile pumu, na ukinywa utakuwa unapambana kutibia ile hali yako uliyokuwa nayo. Ni sehemu ya ngapi hiyo? Ya saba. Sehemu nyingine hii inaitwa Ummul Qura, yani mama wa miji katika mwili. Inaitwaje? Ummul Qura, mama wa miji katika mwili. Manake kwenye kitovu hapa, umeelewa sio? Kwenye kitovu hapa, hapa kwenye kitovu ndio mishipa yote ya miili yetu ndio imekuja kubusti hapo. Maana yake ndio injini hiyo, hicho kitovu ndio injini yenyewe. Mishipa yote ya mwili wa binadamu ichore, utakapoichora mwisho wake inaishia kwenye nini? Kwenye hiki kitovu. Hiki kitovu kina hatari sana, kina mambo makubwa matatu ambacho huwa kinakaa nacho. Ukiona tumbo lako linakunyonga sana, linakamata pamoja na kitovu, maana yake huyo jini amekuja, sio katika wale wafuasi wadogo wadogo, amekuja mwenyewe. Unapimwa kwenye hospitali, hakuna unachoumwa. Unapimwa huku, hakuna kinachokusumbua. Mwenyewe amekaa kwenye kitovu hapa. Hiki kitovu kina siri kubwa sana wallahi, hata kwa watu wale wenye ndoa zao, ukitumia vizuri hiki kitovu, basi huwezi ukaachwa. Umenielewa? Ukasikia mwanamke amekuhama nyumbani. Ameyasema maneno hayo Bi Aisha. Hili sio darasa letu la leo, iko siku tukizungumzia, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kitovu kina siri kubwa, kina baba, kina siri kubwa. Usimwendee mwenzio kama unapanda baskeli unakwenda kufuata nyanya sokoni, utaibiwa mzee. Umeelewa sijui? Lazima ujue huu mwili wa mwanamke una vipande karibu 30 ambavyo hivyo ukivijua wewe hupati tabu wala huendi kwa mganga. Semeni inshallah. Nimesema kina baba waseme inshallah. Tuseme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hapa kwenye kitovu ndio nyuzi zote za mwili wa binadamu Zimetoka huko za fahamu, za nini, za uzazi, za kila kitu, zimepiga kambi hapa. Shetani napo huwa anakaa kupiga kambi. Akishaona we mtaalamu unayajua ya kuyajua, anakuja anakaa hapo, anatulia kabisa. Madhara yake akikaa kwenye kitovu, mimba zinaporomoka bila sababu, hukosi una hedhi inakatika. Madhara yake hayo akikaa ujini katika kitovu, hedhi inakatika, radha ya ndoa unaikimbia. Maana akikaa hapo ndio huwa anakaa mpaka kwenye ile makao makuu yale. Mwenzio akikutana na wewe unahisi kama ni kisu kikali kinaingia. Akikutajia tendo la ndoa, wallahi unamwambia Baba Abdallah, siku zote huwa tunakaa. Mimi ukianza kuniambia hayo mambo tu ndio mwili wangu huwa unabadilika. Maana yake hataki tena hiyo tendo. Ibilisi keshakaa ile sehemu yake ya siri ile, kakaa hapo. Utafanya utakachokifanya, hakuna chochote utakachokipata. Chukua mafuta ya ngamia, tunasema yanaelekea kuisha pale. Chukua mafuta ya ngamia, nenda utumie kupaka maeneo haya ambayo nayokwambia. Sehemu nyingine hiyo tumesema ya ngapi hiyo? Ya nane. Sasa tunakwenda sababu. Sehemu nyingine ya nane na ya tisa ni sehemu za siri ya mbele na nyuma. Ibilisi huwa anapiga kambi hapo. Mbona yuko jamaa yangu mmoja alimuoa mtoto mdogo kabisa, bikra kabisa, lakini wamemaliza ile harusi ile. Sasa bwana akapumzike na bi harusi. Yeye ameshamaliza kuongea na watu huko, najua mabi harusi huwa wanafichwa wanatulia. Maskini anaingia mle ndani, anamkuta bi harusi anakata viuno. Kwanza akashangaa, mchezo gani wote? Au ndio alikuwa na anapasha ananisubiri mie? Maana kuna wengine wanachukuaga mazoezi kabisa, maana hajui, umenielewa sijui. Hasa ukioa watoto wadogo hao, anachukua huyu, mbona anafanya hivi? Kuna nini kinachoendelea? Anamkuta kabisa kabadilika, yuko serious kabisa. Alipokuja kutulia namna hii, anakuta kitandani na damu tayari zimemwagika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule akamwambia mama yake na ndugu zake wale wa kike, wakaja wanamuuliza yule, kwani nini? Ah, hakuna chochote. Mbona hizi damu hizi? Hata mimi mwenyewe nashangaa, au umeingia kwenye ada yako? Anasema ah, mbona nimemaliza tu na siku 4 hivi. Wakasema ah, mwache huyu umsikilizie kwanza hizi siku 2 hizi kabla ya saba. Umeona? Sasa yule bwana alichokishuhudia akawaambia wale ndugu zake, au alikuwa anafanyiwa uchawi au mtoto huyu mwanga, tumwache huyu aachike. Umenielewa sijui? Maskini kufika siku ya pili hali ile hakuna tena, haikuendelea. Yule bwana alichofanya akakutana na mke wake, lakini pamoja na kukutana naye hakutoa ule utepe mwekundu, manake ule utepe umetolewa na yule jini yule. Hawa wanaotumiwa na mashaitani hawa. Sio mbali napopazungumza, ukitoka hapa unakwenda Singida, ukitoka ukikaribu, kabla hujafika Singida kuna mlima huu wanaita Sekenge, sijui umeona? Kuna mji hapo unaitwa Sherui, alafu unakata kushoto huku kama unatoka huku Mwanza unaenda mji mmoja unaitwa Konkirangi, umeona? Kuna machimbo huko sasa hivi huko kule Konkirangi huko. Mimi nimeingia ile barabara ile mpaka nimetokea Manyara huko kwenye kazi hii ya dini. Sasa huko Konkirangi ndiko lilikotokea hili tukio. Baada ya yule bwana kuendelea na shughuli zake, mwezi umefika, yule binti akatangaza ameshika mimba, akakaa nayo ile mimba. Kidume akasema alhamdulillah, mke wangu kashika mimba. Ameanza kliniki, madaktari baada ya miezi mitatu minne wakaanza kutoa mashaka yao kwamba huyu binti akija asubuhi kliniki anaonekana ana mimba, akichelewa kuja akaja jioni saa 10 anaonekana hana kitu. Sasa kuna nini hapa kinaendelea? Wakaendelea, mimba inakuwa.
Madaktari wakasema tujiridhishe kwamba ana mimba, lakini haonekani yule mtoto. Mara nyingine anaonekana mtoto, mara nyingine haonekani. Sasa imekuwaje? Siku anakuja kujifungua yule binti alipata tabu sana, nusu afe kwa ajili ya kuhangaika kutoa yule mtoto. Haya ninayozungumza sio ya mashala. Ukienda, sisi tulienda kwa Kilangi mwaka 2009 kwenye mihadhara na hizi shughuli zetu za dawa hizi. Alipokuja kujifungua yule mwanamke, yule mtoto wa kike hakuzaa mtoto, alitoa ndani ya tumbo lake mtoto huyu, alizaa soda Coca-Cola, tena imejaa mpaka juu nzima kabisa. Hey, mtoto walipoona manesi kinachotoka sicho, walitawanyika kule hospitalini, kila mmoja anapiga kelele. Yule mama mtoto alipushi alipushi, ikatoka ile chupa gwangala chini. Mtoto wa watu kawekewa dripu karibu 7, amepoteza fahamu siku 4, hasemi wala hali wala hafanyeje. Soda lile limewekwa mpaka kwenye mitandao, lilitoka kwamba jamani, maajabu ni haya tuliyokuwa nayo huku, hebu sikilizeni maajabu haya yamekuwaje. Kumbe siku ile ya harusi ile, yule binti ana jini mbaya sana, na alimwahidi yule mtoto kwamba utakuja kuzaa kitu cha ajabu ukiolewa, bora uishi bila kuolewa. Ilivyofuatiliwa ni kwamba yule binti kulikuwa na wanaume hawa wanafuatilia, kila mmoja achukue. Mmoja alikuwa hana uwezo na mmoja ni tajiri, yuko Singida huko mjini. Lakini yule binti akaamua aolewe. Wazazi wake, nyinyi wazazi nyinyi, mmenielewa sijui, sisi wazazi sisi wallahi tuna mitihani mikubwa. Kama hatuna kitu sisi shekhe, hata Luvanda kama huna kitu, wakikuona kila siku apuka, hata bodaboda hupewi, mke hupewi, mtatuua. Wengine wanatupenda na mitumbo yetu hii. Sasa nyinyi mnaangalia hizi pesa. Alipokuja yule tajiri akaambiwa apewe huyo mtoto. Yule maskini mkulima wa kawaida yule anauza alizeti zake na mafuta yake, anambia huyo hela ataitoa wapi? Atagongwa na magari kukimbiza mafuta ya alizeti haya kwenye magari. Umeelewa sijui? Sasa kumbe walikuwa wanashindana. Yule maskini yule akasema basi wacha nimwachie Mungu. Wazee wake akasema hapana, huyu mzee Hamisi hawezi kutufanyia mchezo. Wakamshtua yule binti, kumbe yule binti ana jini. Wakasema na lile jini lake, lile jini likasema nyinyi muozesheni kwa huyo tajiri, mtamfanyia kitu kibaya. Matokeo yake kaja kuzaa nini? Chupa ya soda Coca-Cola na ina soda ndani. Ndio maana watu tunasema haya mashaitani haya hupiga kambi katika mwili wa binadamu, hasa hizi sehemu za siri hizi. Wengine anaweza kukuta sehemu yake ya siri imevimba namna hii, utafikiri ana jipu namna hii. Ukija baada ya siku mbili tatu imeshuka, mara imevimba, ujue mwenyewe anapiga hodi kuangalia nini kinachoendelea. Yufarikuna baina almar'i wa zawji, kazi ya mashetani ni kufarakanisha baina ya mume na mke wasielewane katika nyumba. Kwa hiyo wao huwa wanapiga kambi sehemu za siri. Chukua mafuta ya ngamia, nenda ukapake. Ukipaka zile sehemu za siri paka baada ya alfajiri. Wallahi, ukipaka baada ya alfajiri saa 5 saa 6 hivi, osha na maji ya vuguvugu, kaa, utapata faida kubwa karibu tatu. Jambo la kwanza, utamkimbiza Ibilisi. Ukimkimbiza Ibilisi, jambo la pili utanogesha. Umenielewa bwana? Ile nogeshe, umenielewa bwana? Utainogesha, maana inarudi katika hali yake ile udogo, inatulia. Hata mwenzio akipita anajua labda amekuoa masaa 3 yaliyopita, hujakutana na mtu. Maana kwanza huwa inaua bakteria wote wanaokaa sehemu za siri na kuondoa miwasho sehemu za siri na kuondoa minuko ya ajabu sehemu za siri. Yani unainogesha, mwenzio anajua kabisa huyu sasa ni wangu, maana Ibilisi umemkimbia. Bodaboda yako mwenyewe, kwa nini upande mishikaki? Hebu itengeneze na mafuta ya ngamia, alafu utajua ubora wa hiyo bodaboda.
Tuseme inshallah, tuseme la ilaha illallah. Hizo ni sehemu ambazo Ibilisi huwa anakaa, na sehemu zingine ni sehemu ya siri ya nyuma, pia Ibilisi huwa anakaa. Kuna watu wanaingiliwa ni kinyume na maumbile na mashetani usiku wakilala. Hata wanaume hawa analala usiku, anaota anaingiliwa, kazidiwa ujanja na shetani, umenielewa sijui, na anaamka anajikuta kabisa ameharibikiwa, hataki ndoa, hataki chochote. Chukua mafuta ya ngamia, tumia kwa ajili ya kupaka, wallahi utaona ubora katika hivyo vitu ambavyo nakukwambia. Sehemu zingine hukaa katika sehemu za kucha za mikononi ambazo ziko 10, na sehemu zingine hukaa katika kucha za miguu ambazo ziko 10, jumla 32. Mwili wako upake mafuta ya ngamia, utaona mmeng'enyo wa chakula unakuwa mzuri, tumbo lako linakaa vizuri, mwili wako unachangamka. Wala kina mama walioathiriwa na madawa haya ya uzazi wa mpango, kula sana mafuta ya ngamia utengeneze kizazi chako. Mara nyingi kuna watu wanakwambia kizazi kimeshuka, ukimsomea dua kinarudi. Kizazi tunakunywa midawa ya ajabu mno, wacha kishuke, mwisho kitatokeza kabisa, kwa sababu tumezidi. Umenielewa sijui? Hatutaki kutumia vyakula vilivyokuwa bora ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba na Uislamu. Tunafakamia midawa ya ajabu mpaka vizazi vinashuka. Mmoja ananiambia, Sheikh, hii ni mara ya 7 ya kizazi changu kushuka. Nikamwambia ya afadhali kiwe karibu ushike na mimba, maana kikikaa huko mbali hupati hiyo mimba, basi shusha ili mmeo na yeye aweze kupata ladha, ushike mimba haraka. Kwa sababu gani? Ya madawa ambayo tunayatumia. Nimalize kwa kusema inshallah, wakati tunamsubiri Sheikh. Allahu akbar, la ilaha illallah. Hii milango ya nyuma hii nayo ndio maana Mungu anasema tupite milango ya mbele, maana ya nyuma hatujuani kama tumefika. Umeona eh? Mungu anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhul buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Haya maneno ya Allah haya, Sheikh Abu Jada, nadhani aya hii unaijua vizuri. Mungu anasema msiingie katika majumba yasiyokuwa majumba yenu mpaka mbishe hodi. Sio kama sisi Waswahili, hodi huko sebuleni, Mama Abdalla ushafika chumbani kwake, hakimkuta na mmeo itakuwaje? Maana ilikuja kisa, sahaba mmoja alikuwa na desturi za sisi watu wa Mwanza huko na Tanzania, aliingia ghafla kwenye nyumba ya rafiki yake, hodi ndani, hodi, uko wapi Huseni? Akamkuta mke wake yuko kama alivyozaliwa, anajipamba yale mapambo yake ya mwilini yale, umeona, na kujipakapaka mafuta apendeze kwa ajili ya mume wake. Alirudi yule bwana, akarudi mpaka nje, akaenda msikitini, anafikiria mimi nimefanya kosa gani, ilahi na Mungu atanihukumia vipi? Hivi nikimwambia mume wake niliingia nyumbani kwako nikamkuta mkeo. Nyumba za zamani zilikuwaga hazina vyumba na sebule, umenielewa sijui, ni chumba kimoja tu. Nimemkuta mkeo kama alivyozaliwa, atanichukulia vipi? Akaenda msikitini akatawadha, anamsubiri mtume aje msikitini. Kabla ya swala alienda kumnong'oneza mtume ile kesi, ya Rasulullah, nimekwenda nyumbani kwa fulani, nimekuta hivi na hivi na hivi, niliingia ghafla tu, hala hata sikubisha hata hodi, imekuwaje? Mtume akakunja uso akakasirika sana, na wakati huo hukumu haijaja, huyu atahesabika amezini au amefanyeje, hajulikani. Mtume akaswali. Baada ya kumaliza swala, Jibril alikatiza katika mbingu saba, anakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia, imekuja aya, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhul buyutan ghaira buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini msiingie katika majumba yasiyokuwa majumba yenu mpaka Mpaka mbishe hodi na wakukaribisheni, na wakikukaribisheni nyinyi mlioingia wasalimieni mliowakuta ndani, kwa sababu haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kufanya ayafanye. Tumekatazwa ni sehemu mbili au tatu. Sokoni huwezi ukapiga hodi, msikitini huwezi ukapiga hodi, wala hotelini huwezi ukapiga hodi, kwa sababu huduma zetu zinapatikana humo, lakini kuwasalimia uliowakuta ni jambo muhimu. Kwa hiyo na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atunawirishe katika haya tuliyoyazungumza na Allah atufungulie. Narudia tena, kesi kule ya mafuta ngamia yanaelekea kwisha. Yule ambaye hajachukua aende akachukue mafuta ya ngamia, na wakati huo nimpishe Al-Allama Sayyidul Muadham, shekhe wetu, rais wetu wa kituo chetu hiki cha dua, Sheikh Abu Jdawi. Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amnawirishe inshallah, atuhudumie mpaka pale tutakapokuwa tumeridhika, na Mwenyezi Mungu atie nuru na atunawirishe katika dua zetu tunazoziendesha hapa inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anakuja, hakikisha una chupa yako iko mkononi na mbegu zako hizo 99 ziko mkononi, uweze kusikiliza nini kinachoendelea. Sheikh Abu Jdawi, inshallah narejesha maiki hii kwako inshallah.